Sogea kidogo hivi, sogea kidogo kidogo, niko maombi.
Baby, saa ya kulala.
Baby, tafadhali kidogo, usiniharibie utulivu sasa.
Hapana, sikuharibia utulivu baby. Kwani una mpango ngapi? Sasa hivi ukiangalia baba, wewe ni saa 6, saa 7 inaelekea. Nimekungojea kule sebuleni bado nikiwatch movie. Wewe bado unaendelea kusoma Biblia kweli? Ni masaa yetu ya kulala, basi tulale.
Sasa kulala na Biblia, wewe si kama unalala, unaweza lala mke wangu.
Biblia kila siku baby, ni ukweli sawa, Biblia tunasoma, lakini tunaambiwa vitu vingine tufanye kwa limit.
Sasa kwa limit,
Saa ya kitandani ni saa ya kitandani, sio saa ya kusoma Biblia baby.
yani kwamba iko hivi, yaani mambo ya Mungu usiyawekee limit mke wangu.
Na mimi nimekumisi, sio kwa mchezo. Ni ukweli, saa hii ni saa ya kitanda ya mume na mke, saa ya kupumzika baba.
Wewe pumzika
Huwezi kuwa unanikazia saa hii, tukiangalia ni miezi ngapi? 3 baba. Unaniambia huko kwenye maombi unasoma. Hivi wewe unataka mimi niishije baba?
mke wangu, lakini si nilikwambia kwamba nitakuwa kwenye maombi na nikishamaliza maombi basi ratiba zingine zitaendelea mke wangu, kwani shida iko wapi?
Ni ukweli baby, lakini mimi niangalie mimi basi, mimi mke wako.
Haya basi lala kidogo, lala kidogo, nisome neno kidogo baby.
Miezi 3 hapana baby. Tafadhali sio kwa design hiyo haki, kwa kweli mimi nimekumiss baby wangu.
Sasa unajua ningekuwa mlevi nisingekuwa na faida kwako, lakini mimi ni mtumishi wa Mungu.
Hakika.
Ninachokitafuta hapa kitawasaidia, kitakusaidia wewe, kitakusaidia na watoto wako pia.
Ni ukweli lakini baby mimi niangalie kwa kweli miezi 3 nikiwa nakusubiria baby.
Si umeelewa?
Miezi 3. Ni nani anaweza fanya hicho kitu kweli miezi 3? Unaona hizo ni miezi mingi kweli. Kwa kweli baby hakuna mtu anaweza vumilia kwa kweli. Angalia saa hii ni saa 8 inaelekea. Saa 8 inaelekea tusongue saa 8.
Yaani ni unajua, bora sikiza mke wangu, sikiza.
Unaendelea kusoma Biblia baby. Haya basi mimi nakutaka baba.
Ningekuwa kwenye pombe, unasikia? Ningekuwa kwenye pombe ingeeleweka kwamba huyo mtu amechelewa kwenye pombe. Lakini mke wangu, mimi niko hapa, ninasoma Biblia, ninaomba, niko nyumbani kwako, sijakusumbua chochote mke wangu.
Ni ukweli baby, lakini angalia, angalia kweli. Mimi nakutaka baba, nakutaka.
Si nilishakwambia mke wangu,
Hawezi kuwa kila miezi 3 baby tukua kwa serious nini?
natafuta upako mama.
Upako ndio hiyo Biblia unaosoma ndio inasema tusinyimane. Kama unaona kama ni uongo, usisome katika kitabu cha First Corinthians chapter 7 verse 5 inasema aje tusinyimane.
Hiyo hiyo Biblia hapo hapo kwenye huo mstari inasema msinyimane ila kwa kupatana. Ina maana tunaweza kupatana kama tulivyopatana, nikakuomba mke wangu, nipo kwenye maombi, usinisumbue mke wangu. Ukasema mme wangu, nitajitunza, nitakulinda, tafuta upako mke wangu, natafuta upako, natafuta mafuta, anointing
Hapana baba wewe bwana. Aya, na Biblia tena ilisema mwanamke na mume wake. Kama mimi ningekuwa nimekuja kukaa kwako ili tusome Biblia, basi ningesomea kwetu. Lakini kwa nini niliacha kwetu tukaunganishwa kitu tukakuwa kitu kimoja? Ni kwa sababu ya nini? Ni kwa sababu Biblia kwanza inasema ili usitende dhambi ni lazima ukubali. Ni lazima ukubali, si ndio? Ili usitende dhambi lazima ukubali uoe kuliko kutenda dhambi. So mimi nimefanya hivi ili nisitende dhambi, nikakukubali wewe baba. Hivi unanikazia miezi 3, una expect nifanye nini?
mke wangu. Lakini hebu nisikilize basi, nisikilize basi mke wangu, nisikilize basi mke wangu.
Una expect nikatende dhambi na nani?
Mimi sijasema kama mimi kufanya hivi nikiwa kwenye maombi ni dhambi ama kufanya hivi na mke wangu ni dhambi. Sijasema hivyo mke wangu, ila ninachokimaanisha ni kwamba kila jambo, Biblia inasema kila jambo lina wakati wake.
Ni ukweli baby.
Sasa hivi nipo kwenye maombi mke wangu, si univumilie, niko kwenye maombi.
Hivi mbona unielewi?
Yaani bora
Hiyo Biblia ndio imekubali sisi tuolewe. Ndio imekubali mimi niache mamangu na babangu ili nikije niishi na mume wangu. Lakini wewe baba, wewe unaangalia Biblia sana, miezi 3 mwanamke akikuvumilia una expect nini?
mke wangu, mimi nakupenda, si unajua nakupenda mke wangu.
Hata kama unanipenda, lakini basi mbona unitimizii chenye nataka? Maana hapa chenye tunachoongelelea ni kuhusu mwili wangu. Ninakutaka mimi kama mke wako.
Sasa okay, nikuulize swali. Wewe si ni mama mchungaji?
Mimi ni mama mchungaji ndio.
Unaweza kupenda kuona mume wako akiongezeka kiviwango vya neema, viwango vya rohoni, asiwe mtu mbaya, utanisapoti sana.
Kwa kweli, na ndio ninakusupport. Unajua kwa hivyo vitu nitakusupport sana. Mimi nakuuliza wewe, katika uokovu wangu unaona nimepungukiwa kitu? Sijapungukiwa. Ila kwa support yenye ninayokupa baba, Ndio hiyo hiyo pia na wewe nipe support saidi yangu wakati tunapokuja kitandani, si kila saa. Kuna wakati wa Biblia, kuna saa za Mungu na kuna saa za wanawake na mume wake. Na kama ingekuwa ni dhambi baba, kama ni madhambi, saa hii nakwambia tungekuwa tunalala kwa kitanda moja. Kama wewe ni kakangu, hatuwezi lala kitanda moja. Mtalala rumu ile, lakini rumu mimi nilale rumu ile. Lakini kwa nini nikubali unifanyia hayo mambo yote wakati wewe unifanyia hayo mambo yote wakati wewe unajua mimi ni mke wako na tunalala kwa kitanda moja na kutaka? Lakini nimejaribu kujipendekeza hizo miezi zote, ninaona hata huna shughuli. Saa yote huko tu kwa Biblia, huko kwa Biblia. Sijui unasoma Biblia gani hiyo ikuonyeshi kwamba mwanamke na mwanamume wanafaa kuishi pamoja.
Unajua ndiyo maana kweli maombi ya muda mrefu hayatakiwi mtu kuombea akiwa nyumbani.
Basi baby, acha hizo bwana.
Hata bora ningeenda prayer center.
Haya basi mume wangu, hebu acha hizo basi, wewe jua kweli ninakutaka kweli.
Lakini nilishasema sasa mume wangu nani eti mpaka naji confuse nasema mume wangu.
Haya basi baby, acha hizo basi.
Mke wangu sikiliza mke wangu.
Haya kwa kweli baby nakutaka kweli.
Lakini uzuri unanielewa mke wangu.
Haya.
Si unanielewa? Si unanielewa mke wangu?
Nimekuelewa for long, lakini saa hii mwili wangu umewaka moto, nataka lazima mwili uzimwe.
Subiri basi. Si unanielewa mke wangu? Si unanielewa? Yaani mpaka una sweti na kusweti.
Ndiyo, sinakwambia nimewaka moto yani mpaka nizimwe tu. Twende tukaoge sisi wote kwanza wawili.
Sasa mke wangu basi nisubirie. Fanya hivi. Nivumilie siku 10 nimalize maombi basi mke wangu.
Hata hiyo kuoga kwanza hata naona kama vile haitafanyika baby.
Nisikilize basi.
Hapana.
Nivumilie siku 10, unaelewa? Nivumilie siku 10 nimalize maombi. Nikishamaliza maombi, ratiba zingine zitaendelea mke wangu.
Yaani baby nikwambie kwa kweli mimi nimekumiss. Mimi nakutaka baba. Yaani siku 10, hata wacha siku 10, hata leo iwezi isha. Kwa kweli unless unataka kuniua, lakini leo iwezi isha.
Nielewe tu mke wangu.
Yaani baby sikuelewi.
Sasa siwezi unajua siwezi kuvunja agano ambalo nimekubaliana na Mungu.
Angano gani?
Nilimwambia Mungu nitatembea,
Ulimwambia Mungu utalala na mke wako?
si swala la kulala na mke wangu.
Ama nimuulize huyo Mungu, maana pia ni Mungu wangu mwenye unayemwabudu pia ni Mungu wangu, na nina uwezo wa kumuuliza Mungu, hivi unakubali mimi nianze kutamani nje?
Lakini mbona wewe hauko hivi? Eh? Mbona hujai kuwa hivyo mke wangu?
Hapana, sio hivyo. Kuna mahali pengine unaweza fika hata wiki mbili tatu, yani unishukuru hata nini.
Eh? Kuna kipindi nilienda siku 20, kuna kipindi nilienda siku 20, sikuona siku mke wangu.
Hizo ni siku. Unaongelea mambo ya siku. Unacheza mwezi mmoja, wa pili, wa tatu.
Tutafute.
Hapana baba.
Ukiona Mungu ananitumia kwenye kalama na miujiza, ujue kabisa miujiza inapatikana katika maombi, mke wangu.
Hebu ni kama vile uelewi.
Umeelewa?
Nataka usome.
Muujiza unapatikana katika maombi.
Nimekwambia wacha nikufungulie.
Ukiona watu wanabarikiwa na huduma yangu, mpaka unasema watu huwa wanakuvuta, wanakwambia ah, kweli mume wako Mungu anamtumia. Ndiyo, Mungu wananisifia kwa sababu natafuta upako kwenye maombi.
Utafute upako usahau familia yako.
Pako mke wangu.
Haya, sahi kwa mfano niko na swali moja.
Si mnakula? Ngoja kwanza mke wangu.
Swali nikuulize basi.
Nimepungukiwa nini?
Nataka kukuuliza maswali chache. Sahi kwa mfano nikaamua kwenda kusini nje kukukosea.
Sasa hapo utakuwa umekosea.
Utanilaumu mimi ama nitakulaumu? Utalaumu wewe?
Utakuwa umekosea kwa sababu una mume wako ndani.
Mimi
Kwa nini uende ukazini nje?
aya, nina mume wangu ndani.
Na una mume wako ndani.
Ha, point. Niko na mume wangu ndani, lakini mume wangu hataki kunipatia chenye nataka.
Si Biblia imesema lazima tupatane, kwamba mke wangu naingia kwenye maombi, nisubirie mume wangu, mke wangu.
Umekuja vizuri, nataka kukwambia umekuja vizuri. Umekuja vizuri baba. Nikienda kusini nje nitakuwa nimekosea kwa sababu nina mume wangu ndani. Na huyo mume wangu ndani ndio huyu ninayemuongelesha sasa hivi, nahitaji, hataki kunielewa.
Basi mke wangu nisikilize, nisikilize mke wangu, nisikilize basi, sogea basi.
Haya.
Nisikilize, iko hivi.
Nisongee.
Subiri basi mke wangu.
Acha nikuje nisongee.
Sikiliza basi. Haya, basi sikiliza sasa.
Basi acha nisongee. Hapana baby, nakutaka bwana.
Subiri basi mke wangu, nakupenda mke wangu, sikiliza. Lakini Biblia inasema tutafute karama za rohoni kwanza.
Usifanye hivyo baby. Yaani sio kwa namna hiyo.
Na Biblia inasema tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na hayo yote mtazidishiwa. Ina maana haya ambayo wewe unayalazimisha ni mambo ya dunia.
Hata akili zangu zimeshahama kweli, niko baby, niko serious.
Acha kufata mambo ya kidunia mke wangu. Sasa unanitoa rohoni sasa.
Ndio, lazima nikutoe.
Acha kunitoa rohoni bwana, tulia.
Baby wewe bwana.
Lazima unielewe. Kwani wewe umetumiwa na shetani mke wangu na wewe?
Yaani bibi mimi nakutaka unaanza kunifanyia hivyo kweli?
Acha basi hizo mke wangu.
Hapana.
Nisikilize basi.
Wewe kubali tu yaishe. Basi hebu ni hapana, sitaki kusikiliza mambo ya Biblia.
Nisikilize basi mke wangu. Haya, nisikilize basi. Haya basi mke wangu basi. Haya, haya basi mke wangu basi mke wangu basi.
Kwanza Biblia ikae kando sasa hivi. Haya, wacha nikaribie mayani. Wewe si ukuje basi, njoo hapa.
Basi, haya basi sasa.
Njoo karibia hapa basi uniongeleshe ukisikia.
Nakaribia mke wangu lakini unielewe.
Haya.
Afadhali umenielewa mke wangu. Si umenielewa?
Nimekuelewa baby.
Haya basi sawa.
Nimekuelewa na
Haya basi tena. Sikiliza sasa. Sikiliza. Nisubirie nimalize maombi.
hapana
Subiria nimalize maombi mke wangu.
Nakutaka.
Nakupenda mke wangu, subiria nimalize maombi.
Siwezi subiria. Sasa hivi nimekwambia.
Sasa hauoni yote ambayo, ngoja kwanza.
Kwanza hebu nichezee mbegu yangu.
Hauoni yote, ni sawa, hizi ni za kwako. Lakini hauoni yote hayo maombi ambayo nimeomba siku zote hayo, nikikatisha sasa hivi, subiri, nikikatisha sasa hivi.
Nyamaza. Basi. Babe, hey babe, nyamaza basi. Nini?
Mke wangu sikiliza basi. Kwani nini ambacho kimekuingia mke wangu?
Sina kuongelelea maswali hayo tena.
Wewe unapenda ni subiri basi mke wangu.
Kwanza na tumacho tuzuri. We, nakupenda baby.
Mke wangu, sikiliza basi nikwambie kitu. Unapenda niinuliwe kiviwango?
Achana.
Mke wangu, natafuta viwango mke wangu.
Babe, nini tena? Achana na hizo story.
Natafuta viwango mke wangu.
Achana na mambo hayo yote yani.
Natafuta upako.
We tu nyamaza, we nyamaza tu baby. Macho tuzuri.
Hata wewe itabidi utangaze kesho kutwa.
Basi tulia.
Yaani sio Jordan, sio Jarini, wote mnatakiwa kuingia kwenye maombi kwa sababu nimeona kumbe kuna mapepo yanawavamia mpaka mnaanza kunizuia mimi nisiendelee na maombi mke wangu.
Ah, basi basi basi. Tume baba we baby sikia. Mimi nakutaka kweli baby. Usifanye nikakurepu. Unajua mimi naweza nikakurepu wewe. Hebu usifanye nikakurepu.
Mungu akusaidie. Mungu akutetee mke wangu.
Ah, usifanye nikakurepu. Nakupenda. Ah, hapana, usifanye. Unafanya nini tena?
Sina kuombea mke wangu.
Kwanza wewe I think kama wewe ndio uko na mapepo, maana sidhani hiyo maombi nao kuongoza ufanye kutesa familia yako.
Nafikiri utakuwa umevaa.
Unajua Biblia inasema ibada njema huwa inaanza nyumbani.
Basi.
Kama uwezi ukafanyia mke, mimi ni ibada kwako.
Haya basi, subiri basi.
Uwezi ukafanyia ibada mke wako.
Subiri basi mke wangu. Baba, ninaomba kwa ajili ya mke wangu.
Hapana, nifanyie ibada njema bwana.
Ninaomba Bwana umpe nguvu, umtie.
Unanielewa baba wewe? Wacha mambo ya maombi tena vipi? Ibada ni mimi. Ibada njema ianze hapa mahali nipo na ninataka ibada yangu mimi. Nakuhitaji.
Mke wangu, sisubirie basi nimalize maombi jamani. Kwani umekuwa ugomvi? Namaliza maombi, mimi ni wa kwako wa milele. Tutaendelea na ratiba hizo nikishamaliza maombi. Kwani shida iko wapi? Nini kimetuzuia?
Hapana, tufanye ibada yetu baba.
Si hakuna kinachotuzuia.
Nakuhitaji.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakataa mambo ya kidunia.
Baba, hapana we, tuache hata kama hamna we bwana, hamna mambo ya kida, hapana.
Haya ni mambo ya kidunia. Baby, acha kufata mambo ya kidunia. Hayo ni mambo ya kidunia.
Aya, siutaki niyafuate. Kwako ni mambo ya kidunia, lakini kumbuka nina wewe, sina mtu mwingine baba, nafanya na wewe.
Hayo ni mambo ya kidunia.
Si kama unanielewa baba. Na kama unashindwa basi mimi niache basi nikasini nje, maana wewe uko kwa Bible. Wewe kaa na Mungu wako basi, mimi naenda kukukosea nje. Lakini pia nimekuambia mapema kwa sababu usije, kama ni dhambi wewe utalibeba mwenyewe. Dhambi yangu yenye nitakaofanya nje utalibeba mwenyewe baba.
Basi mke wangu, usiende nje kunizini.
Aya basi kubali.
Usiende nje kuzini mke wangu.
Aya basi siendi, lakini wewe upo.
Umekubali kunisubiria mpaka nimalize maombi, si ndio?
Siwezi, yaani mimi hapa nimewaka moto wewe.
Njoo basi nikwambie kitu kizuri.
Ah, siwezi subiri. Hata usiongee hivyo, hapana.
Subiri sasa.
Si tuko wawili bwana.
Subiri sasa. Subiri sasa.
Hapana. Yaani siwezi subiri maana muda wangu hapa kwanza hapa twende tukaoge kwanza baba. Hadi mpaka nimeongea mpaka na sweat I say. Twende tukaoge. Twende babangu, hebu nishuke kwanza ndo nikuinue mwana.
Hapana mke wangu, acha.
Mbona umekaa acha basi.
Leta nikuombee neema kwa Mungu. Leta nikuombee neema.
Bibi, nimekusubiri sana. Hebu kwanza kubali basi. Wacha hayo mambo ya kuombewa. Mimi hata sitaki kuombewa. Wewe ndio uko na majini kwanza.
Sasa baby, ina maana sasa utanilazimisha nihame. Nihame chumba.
Uame nini? Uame, hebu achana na Biblia. Achana na Biblia.
Utanilazimisha nihame chumba.
Sasa hivi sio mambo ya kusoma Biblia miezi wa kwanza, wa pili, wa tatu. Unanitakia nini? Unanitakia nini mtumishi wa Mungu basi? Unataka nini? Ah, hapana, hiyo mambo haiendi hivyo venye unataka yaende kweli. Itabidi tu uruhusu Bwana mambo yetu yafanyike, ibada ifanyike ya usiku, mambo mengine yataendelea, au sio?
Ninakuomba kwa unyenyekevu tu baby.
Aya basi, haya.
Unielewe.
Najua umeshatuacha.
Nielewe basi baby, naomba unielewe. Kwa nini unapenda wewe mwenyewe kusikilizwa?
Ubishi wa nini? Ubishi wa nini baba?
Kwa nini unapenda wewe mwenyewe kusikilizwa?
Basi, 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 ah, basi.
Mambo ya mwili, tutafute mambo ya rohoni kabla ya kutafuta mambo ya mwili.
Ah, nimechoka. Unajua nini?
Hayo ni mambo ya mwili na mambo ya kidunia.
Nimechoka mimi. Usini achana basi, nisongee basi na mambo yangu ya mwilini, nisongee udogo ni wewe.
Sisi ni udongo baby, tutakufa. Haya, hivyo vitu tutaviacha.
Ah, sitaki mambo yako.
Hivyo vitu tutaviacha.
Nimekwambia wewe baki mimi kaa na udogo wako.
Sisi ni udongo.
Si unasema sisi ni udogo, kaa na udogo wako. Yaani wewe ni kipi kingine unachotaka? Mimi ni unaona ama uoni?
Unaona, unaniona eh? Haya basi nakuhitaji.
Kwani umetumwa?
Nakuhitaji.
Baby, nisikilize, siwezi kuvunja agano na Mungu mpaka nimalize siku za maombi.
Endelea kusoma Biblia niache.
Sikiliza, unajua ni vizuri tukiwa matajiri rohoni.
So nasoma Biblia, endelea baba.
Umeelewa? Tukiwa na utajiri wa rohoni ndipo vitu vya mwilini vinakuja. Tutangulie kwanza kuilisha roho, tuzilishe roho zetu, ndipo mambo ya mwilini yafuate.
Hizi stori zimekuwa mingi na hakuna chenye ninachofaidi zaidi, hata sikusikiliza, hata ukaongea sana aje. Saa hii siwezi kukusikiliza. Chenye nataka ni ibada ya usiku, mambo mengine yatafuata. Tumeelewana? Kama unashindwa na ibada ya usiku, mimi niache. Siwezi kupa siku moja wala mbili. Eh bwana.
Nielewe tu mke wangu.
Yaani siwezi kukuelewa hapa, nimeshafika na mwisho. Nawaka moto kwanza.
Unataka simu yangu iko wapi? Simu yangu.
Wala hata sijui umeweka wapi.
Sasa hii ndio inayofanyaga mimi nimehama chumba, nikasema kwamba nilale hichi chumba at least kina utulivu. Ina maana umetoka kule chumbani, umekuja huku tena, unataka pia na huku nihame niende wapi?
Kama unataka kuacha basi. Nakupenda lakini nisamee baba eh. Si umeshindwa. I love you but forgive me. Bye.
Baby, acha basi, si swala la wewe kwenda kuzini. Umenielewa? Hutaki kuzini kwa sababu Biblia inakataa kuzini.
Nimekwambia nataka.
Umenielewa? Subiri basi mke wangu.
Eh, kweli.
Eh? Si ulisema kwamba nitakuvumilia eh?
Hapana, sio kwa namna hiyo.
Hata wakati wa hali yenyewe ndio hii mke wangu.
Nimekuvumilia miezi 3 baba. Miezi 3 sio kidogo.
Ukipambana na mwili, Biblia inasema hivi, siku zote mwili utamani kushindana na roho.
Kubali yaishe.
Unapambana na roho kuhakikisha roho inakuwa dhaifu ili mwili uwe na nguvu.
Kama utakubali. No.
Na sisi watu wa rohoni tunapambana kisha tuwe na nguvu za rohoni.
Ai. Eh, bwana. Basi basi basi, enough is enough. Si utaki, utaki. Sikusikilizi hizo stori zako unazonipigia.
Basi nielewe, basi nielewe, basi mpenzi, nielewe.
Au nitaki. I'm sorry. I'm sorry.
Nielewe baby, mke wangu.
Are you ready? Yes or no? Are you ready?
For what?
What I'm asking for. Are you ready? Yes or no?
I'm not ready baby.
Okay, bye.
Kaa basi baby.
Just leave me alone. What do you want? You are not ready. Hauko tayari. Basi mimi siko tayari kuongea na wewe, utaniambia nini?
Subiri basi baby.
Ay, please just excuse me.
Sasa ina maana wewe unaweza nani usiende kuzini bana, unaenda kuzini, unaenda kuzini namna gani?
Baki hapo na mambo zako ukiongea.
Hayo ni mambo ya dunia. Hayo ni mambo ya dunia, na kila siku huwa nakwambia achana na mambo ya dunia. Unatakiwa kupambana kuua mwili wako ili rohoni uwe hai. Sasa sisi ni udongo, hivyo vitu tutaviacha na udongoni tutarudi udongoni. Unapambana vitu vya nani, vya dunia. Achana mambo yako bwana. Na bibi yangu si kaweka wapi? Baba nitie nguvu. Hii vita ni kali. Sasa sijui itakuwaje. Yaani nikatishe maombi kwa sababu ya nakatishaje maombi? Siwezi katisha maombi. Sisi ni udongo na hatuwezi kupambana na vitu vya udongoni. Tunapambana vitu vya udongoni, tunapambana na vitu vya udongo, tunapambana na vitu vya dunia. Hivi ni vitu vya dunia. Eh? Maombi, tunamaliza maombi alafu kisha ratiba zinaendelea. Kwa nini mtu asikuwe understanding? Lazima ukuwe understanding ndio mambo yaendelee.
Hii bado umekaa hapo like serious. Are you serious?
Kwani umekuja tena naye baby?
Unajiongelesha, unajiongelesha kwa nini?
Kwani umekuja tena?
Ndio baby, yani mimi nimeshindikana yani.
Baby, kwani ni ugomvi? Mbona una force ugomvi?
Si force baby, mimi nakuhitaji basi, najua hivyo, nakutaka baba.
Mke wangu sikiliza. Si unajua kuna mambo tunayaomba kwa Mungu ili atusaidie.
Nakutaka baby.
Ngoja basi mke wangu nisikilize.
Basi.
Kwanza asante kwa sababu umekuja ukiwa umekula.
Hapana, ni juu naenda kule navumilia, haiwezi kalika baba.
Angalia sasa venye umesweti.
Haiwezi kalika.
Angalia venye umesweti.
Juu najua nikifika mahali we, hiyo ibada lazima tuifanye leo.
Sasa iko hivi mke wangu. Kuna mimi, alafu kuna wewe, alafu kuna Mungu. Kwa mfano nikikwambia chagua mmoja hapo, utachagua nani?
Unajua kuna different, kuna utofauti baba. Sijui kama unanielewa.
Nakuelewa.
Yeah. Mungu ni number one, lakini kama Mungu akiwa number one, kuna nafasi ya watu duniani, mume na mke. Kazi yako kama mwanaume ni kuridhisha mke wako, na kama utaridhisha mke wako akafurahia, Basi Mungu hawezi furahia, maana mke wako hajafurahi. Na wewe na mimi nafaa nikuridhishe.
Mbona huku kuwaka? Sijai kukuona ukiwaka hivi nikiwa siko maombi.
Hapana, itabidi niwake, maana nakuhitaji.
Kwa nini nikiwa maombi ndo nawaka hivi?
Miezi 3 Baba Jarin, kweli hata sikuiti baby tena, maana ni kama vile unielewe. Miezi 3 yote, miezi 3 wa mtu watu wako nomo.
Maombi, natafuta upako baby. Natafuta upako mamangu, natafuta neema, natafuta anointing, mafuta.
Hamna. Hata sijui nimerudi hapa kufanya nini aisee.
Yangu. Acha kupambana na dunia.
Wewe mwanaume mbishi nini bwana mbishi?
Acha kupambana na dunia mke wangu.
Basi ni hivyo. Unajua nini? Kwa heri, sawa? Na sirudi tena.
Baby, sikiza basi.
Wala I'm not coming back again.
Sikiza mke wangu.
It's enough. Just leave me alone.
Sikiza basi nikwambie.
Walai mimi sirudi kwa kweli. Si umekataa? Umekataa.
Kwa hiyo okay.
Wewe chukua safu Mungu wako, mimi just leave me alone.
Niache haya basi, nijibu basi. Ukinijibu nitakubaliana na wewe. Niache maombi, si ndio? Kwa hiyo niache maombi, leo nafungua.
Maombi utaendeleza. Watu huwa wanaomba na vitu vinaenda.
Ninaenda kavu mpaka saa 12, siwezi kufungua sasa hivi.
Si unafungua saa 12.
Alafu pia siwezi kufanya hicho kitendo nikiwa kwenye hali ya upako na maombi.
Saa hii ni saa ngapi? Saa 8 za usiku.
Nikiwa kwenye hali ya upako na maombi, mwili hauwezi kuwa hai, mwili unakuwa umekufa kwa sababu unatafuta neema na upako.
Saa 8 za usiku. Yaani wewe si unafungua chakula, kama unafungua chakula cha mwilini mbona usifungue chakula na cha mwili mwingine? Wewe vipi wewe? Eti wewe mbona unakula chakula? Hiyo ni dhambi. Baba wewe, si unaona uko mtakatifu sana, hata mimi najua Mungu mwenye unayemjua. Endelea basi, lakini tusilaumiane.
Mke wangu, haya ni
Tusilaumiane baba, tusilaumiane, nimekuambia kwa upole, tusilaumiane, kwa heri.
njoo nikuombee neema.
Just leave me.
Njoo nikuombee neema.
Neema yako haiwezi nitosha mimi.
Kuja nikuombee neema mke wangu jamani.
I say kwa heri baba, kwa heri.
Mungu akutie nguvu. Ninakuombea kwa sababu hii neema nayo itafuta ni neema sio ya kwangu peke yangu. Natafuta neema kwa ajili ya familia, natafuta upako, natafuta mafuta, natafuta kibali kwa Mungu ili Mungu aweze kufungua njia zetu. Alafu sasa wewe unaanza kuniambia nani habari ya mwili. Mimi siko mwilini sasa hivi. Unatafuta upako. Si ni udongo, tarudi udongoni. Sasa mambo ya kidunia unaletea mambo ya kidunia namna gani?